Katika roho zenu mkimtumikia Bwana, mkimtumikia Bwana. So katika muktadha tunaanza na verse 10. Katika muktadha tunaanza na verse 10 mpaka verse 13. Inasema hivi: kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu kwa bidii, si walekevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. So ina maana kwamba kumtumikia Bwana ni kutumikia, ni kutumiwa na yeye. Andika kwamba ina maana tukisoma katika muktadha kuanzia 10 mpaka 13. Ina maana kwamba kumtumikia Bwana ni kutumiwa na yeye. Ni kutumiwa na yeye, unatumiwa na yeye kufikia mahitaji ya wengine. Bwana anakutumia wewe kufikia mahitaji ya wengine. Kumtumikia Bwana ni kutumika na yeye, ni kutumiwa na yeye kufikia mahitaji ya wengine. So Bwana anakutumia wewe kuweza kufikia mahitaji ya wengine kanisani, kanisa la mahali. So ina maana kwamba nitaweza kama ni mimi, nani nasema kama ni mimi, ama nikisema mimi maanake jiweke katika hiyo position. Ina maana kwamba nitapatikana katika kanisa langu la mahali nikiombea wengine. Kuna mahali amesema tukidumu katika kuomba, amezungumza kuhusu mambo ya kuomba. Amezungumza kuhusu namba 11 inasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. So ina maana kwamba nitafanyaje? Nitapatikana katika kanisa langu la mahali nikiombea wengine. So katika kutumiwa na Bwana nitapatikana katika kanisa langu la mahali nikiombea wengine, nikiombea wengine. Nitapatikana katika kanisa langu la mahali nikiombea wengine, nikiombea wengine. Alafu jambo lingine utapata kwamba nitapatikana katika kanisa langu la mahali nikitoa kwa ajili ya wengine, nikitoa kwa ajili ya wengine. Nataka tuandika haraka haraka ndio leo tuhitimishe hii bwana, tukuje kwa mfululizo mwingine mpya. Nimesema katika kanisa langu la mahali nitapatikana nikiombea wengine, nitapatikana pia na kwa kanisa langu la mahali nikitoa kwa ajili ya wengine. So nahitaji kupatikana nikiomba kwa ajili ya wengine, napatikana kwenye kanisa langu la mahali nikitoa kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wengine. So maanake unakuwa mkarimu kwa ajili ya wengine, unakuwa mkarimu kwa ajili ya wengine, unakuwa mkarimu, unakuwa mkarimu kwa ajili ya wengine, unakuwa mkarimu kwa ajili ya wengine. Mwamini amepokea neno la Mungu, kwa hivyo anastahili kufanya zaidi ya anavyo attend kanisa. Hiyo andika Bwana, hiyo ni nzuri. Andika kwamba mwamini amepokea neno la Mungu, mwamini amepokea neno la Mungu, kwa hivyo anastahili kufanya zaidi ya anavyo attend kanisa. Anafaa avuke mipaka, aende zaidi. Yaani si tu mata ya kuattend kanisa. Nimesema mwamini amepokea neno la Mungu, hivyo anastahili kufanya zaidi anavyo attend, ya anavyo attend. Anastahili kufanya zaidi ya anavyo attend kanisa. Anastahili kufanya zaidi ya anavyo attend kanisa. Maana kuna mtu tu yeye anasema napatikana kanisani kila Jumapili, kila wakati, kila ABCD, kila nini. Lakini kuattend tu kanisa na wewe hautumiki huwa isaidii. Unafaa utumike katika kutoa kwa ajili ya mahitaji, utumike kwa ajili ya kuombea watakatifu na mambo mengine ambayo tutaona huko mbele. So mwamini anafaa afanye zaidi. Hallelujah. It's not just to attend the church. Unahitaji kuwa participant katika hilo kanisa kuparticipate. So huduma inahusisha kusaidia. Andika kwamba huduma inahusisha kusaidia. Huduma inahusisha kusaidia mambo yale ambayo si binafsi kwako. Huduma inahusisha kusaidia mambo yale ambayo si binafsi kwako. Tutayaona mbele tukiendelea. So andika tu hivyo. Huduma inahusisha kusaidia mambo yale ambayo si binafsi kwako. Kuwa na msaada. Kuwa na msaada kwa mambo ambayo si binafsi kwako. Nimesema huduma inahusisha kusaidia mambo yale ambayo si binafsi kwako. Manake ukuwe msaada kwa mambo ambayo si binafsi kwako. Ukuwe msaada kwa mambo ambayo si binafsi kwako. Ukuwe msaada kwa mambo ambayo si binafsi kwako. Ndio maana ya huduma. Ndio maana ya huduma. Sio kusema wewe ni muhuduma wakati mambo hayo ni binafsi kwako. Hapana. Nasema hivi, uwe msaada kwa mambo ambayo si binafsi kwako. Ndio maana ya huduma. Sio kusema tu kwamba wewe ni muhuduma wakati mambo hayo ni binafsi kwako. Hiyo si sawa. Kuna mtu nimeacha? Uko sawa? Wapi? Huduma inahusisha kusaidia. Hapo umeandika mambo yale ambayo si binafsi kwako. Wewe usitake kujua mambo gani, tuko kwenye muktadha, tutasoma kwenye muktadha tutayajua. Kuwa manake unakuwa msaada. Unakuwa msaada kwa mambo ambayo si binafsi kwako. Wewe unakuwa msaada kwa mambo ambayo si binafsi kwako. Alafu nimesema hiyo ndiyo maana ya huduma. Hiyo ndiyo maana ya huduma. Ndio nikasema sio jambo la kusema wewe ni muhuduma wakati mambo hayo ni binafsi kwako. Hapana. Sio swala la kusema mimi ni muhuduma lakini mambo hayo ni binafsi kwako. Sio sawa. Sio sawa. Naweza endelea. Kwenda kanisani na kukua, hiyo sio huduma. Andika kwamba kuenda kanisani na kukua. Maana yake kukua na maanisha kukua kiroho, kukua, ukuaji. Kukua huko ni ukuaji. Kiswahili kinaweza kanitatanisha ukakosa kunielewa. Kuenda kanisani na kukua, maana yake kukua ile ya ukuaji. Hiyo sio huduma. Hiyo ni kitu binafsi. Kwenda kanisani na kukua kiroho, hiyo sio huduma. Hiyo ni kitu binafsi kwako. Hiyo ni kitu binafsi kwako. Hiyo ni kitu binafsi kwako. Unaweza kuja evening service, mikesha, Jumapili, ukosi pata yote na unaendelea kukua, si ni kweli? Hiyo ni ukuaji ndani yako, ni binafsi kwako. Hiyo ni binafsi kwako kwa ajili ya ukuaji wako. So kwenda kanisani na kukua kiroho, hiyo sio huduma, hiyo ni kitu binafsi. So huduma ni matokeo ya ukuaji wako. Andika kwamba huduma ni matokeo ya ukuaji wako wa kiroho katika imani kwa Injili. Andika kwamba huduma ni matokeo ya ukuaji. Huduma ni matokeo ya ukuaji wako wa kiroho kwako. Unaweza weka koma. Huduma ni matokeo ya ukuaji wako wa kiroho, koma. So katika imani kwa Injili sisi wote ni wana. Yesu ni moteli yetu kama wana. Yaani nasema katika imani, andika kwamba katika imani, katika imani, katika imani, katika imani kwa Injili, katika imani kwa Injili sisi wote ni wana. Katika imani kwa Injili sisi wote ni wana. So Yesu ni motel. Yesu ni motel yetu kama wana. Andika kwamba Yesu ni motel. Katika imani kwa Injili sisi wote ni wana. Yesu ni motel. Yesu ni motel. Yaani tumetokana na Kristo, tumetokana. Motel maana ni kile, yaani tumetokana, tumesaliwa, tumesalishwa kutoka kwake. Tumetokana na yeye. Tumetokana na yeye. So Kristo anakuwa motel. Kristo anakuwa motel yetu kama wana. Pia andika pia ni moteli yetu katika utumishi au huduma. Pia Yesu Kristo anakuwa motel. Anakuwa moteli yetu katika huduma au utumishi. Maanake ni mfano kwetu. Yesu ni motel katika utumishi wetu, katika huduma yetu. Ni mfano, maanake ni mfano. Ni mfano kwetu. Ni mfano. Yeye ndiye mwanzilishi. Tunamtazama yeye. So ni mfano kwetu. Tunajifunza kwake Kristo. Tunajifunza. Katika utumishi tunajifunza kwake. Katika utumishi tunajifunza kwake. Katika utumishi tunajifunza kwake. Katika utumishi tunajifunza kwake. So kuhudumu ni kutumika, ni kutumika. Kuhudumu ni kutumika kwa vitu ambavyo sio personal, sio binafsi. Kuhudumu ni kutumika kwa vitu ambavyo sio personal, sio binafsi. Kutumika ni huduma ni kutumika kwa vitu ambavyo sio binafsi, personal. So andika kwamba swali la msingi kwa mwamini ni kwamba, ani swali la kujiuliza kama mwamini. Swali la msingi kwa mwamini ni kwamba jiulize, mimi ni nani katika kanisa langu la mahali, na ujijibu mwenyewe. Swali la msingi kwa mwamini ni kwamba ujiulize, mimi ni nani katika kanisa langu la mahali, na ujijibu mwenyewe. Hilo ni jibu unahitaji kulitoa mwenyewe. Ujiulize, ni swali la msingi kwa mwamini. Ajiulize, kujiuliza. Mwamini ni kwamba ajiulize, mimi ni nani katika kanisa langu la mahali, na ujijibu. Si ni kweli? Unafaa ujiulize tu mwenyewe, mimi ni nani katika kanisa langu la mahali, halafu mwenyewe ujijibu. Swali la pili, nimesema swali la kwanza, swali la msingi kwa mwamini ni kwamba ajiulize, mimi ni nani katika kanisa langu la mahali, na ajijibu mwenyewe. Swali la pili, je, unafanya nini pale? Andika hilo, andika hilo. Je, unafanya nini pale kando na wewe kuhudhuria ibada? Hilo ni swali la pili kwa wewe mwenyewe kujiuliza. Je, unafanya nini pale kando na wewe kuhudhuria ibada? Yaani zaidi ya kuhudhuria ibada, unafanya nini pale? Unafanya nini pale kando na wewe kuhudhuria ibada? Unafanya nini kando na wewe kuhudhuria ibada katika kanisa lako la mahali? Narudia swali la pili. Je, unafanya swali la pili kwa mwamini kujiuliza mwenyewe. Je, unafanya nini pale kando na wewe kuhudhuria ibada? Kando na wewe kuhudhuria ibada. Yaani zaidi ya wewe kuhudhuria ibada, unafanya nini pale? Zaidi ya wewe kuhudhuria ibada, unafanya nini pale? So ni itarakani unatumika katika kanisa lako la mahali. Andika hiyo, andika. Naposema andika, itakusaidia hata ukimpa mtu hizo notes, ataona kabisa, ataelewa. Itarakani unatumika katika kanisa lako la mahali. Angalia, tumejiuliza maswali mawili.
So ndio tuna sababu haya maswali mawili unafaa ujiulize kwamba ni idara gani unatumika katika kanisa lako la mahali. Maana idara siko nyingi. Idara siko nyingi. Idara siko nyingi. Ni idara gani unatumika katika kanisa lako la mahali? Kwa sababu idara siko nyingi. Kuna idara, mfano, napeana mifano za idara. Kuna idara kama ushering. Kuna idara ya ushering. Kuna idara ya ushering. Yaani mtu anakuwa kanisani hata only ushering hawezi fanya. This is very yaani huko tu hata ushering peke yake huwezi. Kuna idara ya ushering. Kuna idara ya kwaya. Kuna idara ya kwaya, uimbaji. Kuna hiyo idara kanisani. Tunahitaji kuimba, si mbaya, it's not a sin. Tunaimba. Tunaimba neno la Mungu, tunaimba neno la Mungu. Maana kuna unaweza kuhubiri kupitia uimbaji, maana unahubiri, unaimba kabisa ufunuo neno la Mungu. So kuna kwaya pale, kuna idara ya kuimba pia. Kuna idara ya maandalizi. Sasa kama upatikani kwa ushering, upatikani kwa kuimba, haya, kuna idara ya maandalizi. Uko pale? Kuna idara ya maandalizi. Haleluya. Haleluya. Kuna idara ya nini? Hivi vyombo unafikiria vikiletwa hapa vinaunganishwa? Mnajuanga hiyo? Lazima vya mazio. Wakati ulivikuta hapo ulikuta vimeunganishwa wewe? Silikubidi. Sasa wewe ungeangalia tu. Alafu kila mtu akuja angalia tu, tumetaka kwanza ibada, leta vipaza sauti. Havichaunganishwa. Mpaka viandaliwe. Haleluya. Kila kitu kinaandaliwa, viti vinapangwa. Si ulikuta viti kama vijapangwa, zimesimama, si ni kweli? So haya ni maandalizi kwa ajili ya ibada. Ameandaa mazingira ya ibada bila tutakaa, vyombo akatunganisha na kila kitu akaweka sawa sawa, akafakia na nyumba. Haleluya. Ni maandalizi. Bwana, kama hata huko upatikani. Na nataka tu ndani uanze tu kujiuliza maswali. Wewe uko wapi? Uko wapi? Kuna usafi. Kuna usafi pia. Kuna idara ya usafi. Kuna idara ya usafi. Kuna idara ya usafi. Alafu kuna idara ya mafunzo kwa wanafunzi wapya. Kuna idara ya mafunzo kwa wanafunzi wapya. Niliwaambia kwamba Charles alikiri akasema kwamba Matthew amekuwa msaada kwako. Manake Matthew alijitolea kutoa mafunzo kwa Charles kwa sababu alikuwa mwanafunzi katika habari za neema ya Mungu. So mtu amekuja amepata, amepokea Injili, anasema Bwana, hivi vitu ni vitamu, lakini nitafanyaje kuvijua? Unahitaji tuwe na wale ambao wataendelesha kuwasaidia. Haleluya. Asingojenge tu tukuja hapa ndiye afundishwe. Anahitaji wafuatiliwe, umfuatilie kwa mtandao na mtafuta, njoo tukutane. Unamsisitiza, unampeleka huku, unamtengeneza vizuri. So hakija hapa anafanyaje? Hapa anakuja na anaendelea na huku wakati umemshika mkono. Haleluya. So kuna mafunzo kwa wanafunzi wapya. Na kweli tutakapokuwa tukiendelea kupanuka, hizo idara zote zinafasi kuweko. Tutakuwa na idara wakati wanafunzi wapya wako, mmeenda crusade, watu wameokoka, wakatufuata, tutawakuta, tutaambatana na nyinyi, tutashiriki pamoja nanyi. Tutakuwa na kitengo cha kuwakalisha, wafuatiliwe, wafuatiliwe. Wewe hata kama utaenda kwake. Unajua mtu ambaye anataka kujifunza, nikija kwako si mbaya, si ni kweli? Kama ninaona bidii wewe kujifunza, kwa nini sikuja kwako? Nitakuja, nitatengeneza muda wangu nikuje. Na wewe utafute muda pia, tunatafutana hivyo hivyo. Haleluya. Usingojee tu kutafutwa. Wewe ni mhuduma, tafuta kabisa kutumikia watu. Haleluya. Watu wa Mungu. So kuna idara ya follow up, kuna idara ya follow up. Kuna idara ya follow up, yani kuwafuatilia wale ambao wanakuwa kuna udhaifu wa namna mbalimbali kanisani, mtu hajakuja, kwa nini hajakuja? Anafuatwa, anafuatiliwa. Kuna idara ya follow up. So idara siko nyingi pale katika kanisa la mahali. Idara sijataja zote, haleluya. Lakini idara ziko nyingi katika kanisa la mahali. Unahitaji kupatikana katika idara mojawapo ya hizo idara ama ili mwili wa Kristo upate kujengwa hivyo hivyo. So itakuwa ni aibu sana wewe kuishi ukifikiri kwamba, andika hilo, Andika kwamba itakuwa ni aibu sana wewe kuishi ukifikiri kwamba wengine watafanya kile Yesu aliagiza mitume wake. Itakuwa aibu. Itakuwa ni aibu sana wewe kuishi ukifikiri kwamba wengine watafanya kile Yesu aliagiza mitume wake wafanye. Itakuwa ni aibu. Itakuwa ni aibu. Itakuwa ni aibu sana wewe kuishi ukifikiri kwamba wengine watafanya kile Yesu aliagiza mitume wake wafanye. Ukisoma Matthew chapter 28, 18 to 20. Matthew 28, 18 to 20. Itakuwa aibu wewe kuishi ukifikiri kwamba wengine watafanya. Wengine watafanya kile ambacho Yesu aliagiza kwa mitume wake. Ukisoma Matthew 28, 18 mpaka 20, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Nendeni, nendeni, ni hapo mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. So itakuwa hivyo wewe kukaa ukisema kuna watu maarufu, kuna watu ambao wanafaa wafanye. Ni aibu kubwa. Jua kwamba, andika kwamba jua kwamba wewe ni sehemu ya hicho, wewe ni sehemu ya hicho. Maana wewe ni matokeo ya agizo la Yesu kwa wanafunzi. Jua kwamba wewe ni sehemu ya hicho ambacho Yesu ameagiza, maana wewe ni matokeo ya agizo la Yesu kwa wanafunzi. So ni lazima na wewe uwajibike kwa wengine, uwafundishe waamini wengine. Jua kwamba wewe ni sehemu ya hicho ambacho Kristo ameagiza wanafunzi wake. Ukirudisha hiyo mpaka uhakikishe ufinye hiyo nini ya red. Ukisharudisha hivyo, usipofinya hiyo nini hiyo yenye umeweka kwa mfuko, kuna kakitu ka red kako pale. Unaweza kuta icharge.
Majaji.
Ina charge. Sawa. So jua kwamba wewe ni sehemu ya hicho, maana wewe ni matokeo ya agizo la Yesu kwa wanafunzi. So ni lazima na wewe uwajibike, ni lazima wewe pia ni lazima hivyo, ni lazima wewe uwajibike kwa wengine. Mitume wameajibika kwa watu na wao wakakuja hivyo. Kuna watu wameajibika kwako na wewe ajibika kwa wengine, uwafundishe waamini wengine Injili, uwafundishe. Ni kama
Kwamba ni sehemu ya hicho.
wewe ni sehemu ya hicho, maana wewe ni matokeo ya agizo la Yesu kwa wanafunzi. Maana wewe ni matokeo ya agizo la Yesu kwa wanafunzi. So ni lazima na wewe uwajibike kwa wengine, uwafundishe waamini wengine. Uwajibike. Wewe ni sehemu ya hicho. Maana wewe ni matokeo, wewe ni matokeo ya agizo la Yesu kwa wanafunzi wake. Alichoagiza Yesu kwa wanafunzi wake, matokeo yake ni wewe kupatikana. So ni lazima na wewe pia uwajibike kwa wengine, uwafundishe Injili, uwafundishe habari za uzima, neno la Mungu. Lazima na wewe uwajibike pia kwa wengine. Wengi wamekuwa na kitu kinachoitwa excuse sana. Watu wengi leo katika kanisa wamekuwa na excuse, wamekuwa na excuse. Watu wamekuwa na excuse sana. Na kanisa likijaa watu waliojaa excuse, kanisa haliwezi kufikia malengo ya Yesu hapa duniani. Kwa sababu ya watu wamejaa excuse. Kanisa likijaa hao watu, basi kanisa haliwezi kufikia malengo ya Yesu hapa duniani. Kanisa haliwezi kufikia malengo ya Yesu hapa duniani. Na ni kweli tusemezane, watu wakijaa tu excuse, oh kasi, oh si nimeenda wapi, oh, tutafikia kweli malengo ya Yesu Kristo hapa duniani kama ni excuse imejaa kwa kila mtu?
Haitawezekana, haiwezekani kwa ufupi. Hebu chukua kipaza sauti hapo, itatusaidia.
Nilikuwa nasema hata maeneo ya makazi yetu.
Yeah.
Ikiwa kila mfanyikazi atakuwa na excuse, unapata kazi ya pale haiwezi ikakuwa kazi mzuri, ama hiyo kazi haiwezi ikaendelea.
Yeah. Yeah. Na tunafaa tujifunze. Wangapi wanakunywa sukari? Wangapi wanakunywa maziwa? Unakula ukali? Unajua kuna watu wanawajibika. Wewe unafikiria tu leo naenda shambani, naenda shambani. Naenda shambani katoa mahindi kaanza kupika ugali. Sasa lazima kuna mtu amewajibika kutoa shambani, akuja siake. Kuna mtu anawajibika kukamua hiyo maziwa. Watengeneze leo usiku. Haleluya. So kama mtu kampuni ya maziwa, kama watu watakuwa na excuse, tutapata maziwa kutosha. Nini kitakuweka? Usema njaa. Sema njaa.
Njaa.
Njaa. Njaa ya maziwa itakuweko. Maziwa ni mbaya.
Nzuri sana.
Maziwa ni tamu my friend, wacha. So kuna mtu anawajibika mahali. Haleluya. So na wewe pia kuna vile ambavyo mtu anawajibika kwako kwa mambo ya rohoni, na wewe unafaa uwajibike pia kwa wengine hivyo hivyo. Haleluya. Ni kama mbio za kupokezana kijiti, na kupatia na wewe upatie huyo na huyo apatie yule. Hivyo ndivyo tunaenda. So jambo lingine la msingi, jambo lingine la msingi, na mtumikiache Mungu. Hapo sasa nataka tusisitize kwa maana kabisa hapo. Jambo lingine la msingi, na mtumikiache Mungu. Hilo ni jambo la msingi, na mtumikiache Mungu. Sasa tuangalie na mtumikiache Mungu. Andika kwamba namtumikia Mungu kwa moyo wangu. Namtumikia Mungu kwa moyo wangu. Nataka tusome Warumi 1:9. Warumi 1:9. Inasema hivi, inasema jambo lingine la msingi ni kwamba namtumikiache Mungu. Inasema kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi niwatachavyo pasipo kukoma. Ukiendelea anasema siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu na nini na nini. So hebu sikia anasema kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika injili. Hey. Hapo anaposema roho, roho hapo ni moyo. Haifai kuwa neno roho, inafaa iwe hivi. Inafaa iwe kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa moyo, kwa moyo. Ni kwa moyo, sio roho. Haleluya. Haleluya. Hapo ni roho, ni moyo, sio roho. Unajua tunamwabudu Mungu katika moyo. Haleluya. Kwa sababu nia yako, moyo nazungumza kwa kuhusiana nafsi, Manake tunamwabudu Mungu kutokea pale. Maana roho tayari ina Mungu. Roho ina Mungu. Kila ambacho kinahitaji kujitiisha kwa kilicho katika roho ni nia yako ambayo ilikuwa katika mambo ya kidunia. Haleluya. Ikeuswe ili fananie. Nitakapokuwa nikifundisha hapo ndarudia tu mambo ambayo ndugu Joshua, ndakusia tu mambo ambayo Joshua ameshatufundisha asubuhi. So hapo ni moyo. So, ni moyo. Kumtumikia Mungu kwa moyo wangu, sio roho. So roho hapa ni moyo katika kumtumikia Bwana. Katika kumtumikia Bwana moyo unahusishwa. So muamini lazima azingatie, je, moyo wake upo? Andika. Andika bwana. Mwalimu ajabu huyu anaambia wanafunzi tu andika, andika. Wasiniangalie, wanaandike tu, andike. Nimesema hivi. So hapo neno roho, nafikiria kwenye maandiko yako nafaa useme neno roho pale ni moyo. Utakapofundisha mwingine usikwame kwa roho. Nafaa umwambie hapa nafaa iwe si roho, nafaa iwe ni moyo. Kulingana na muktadha inatuelekeza ni moyo si roho. So ni Ni moyo katika kumtumikia Bwana. So mwamini lazima, andika kwamba mwamini lazima azingatie, je, moyo wake upo kwa kile anachofanya? Mwamini lazima azingatie, je, moyo wake upo kwa kile anachofanya? So si swala tu la kutumika, moyo unahusishwa, moyo unahusishwa. Utasikia, nataka nikuleta tu hapo kwa moyo, maana maandiko katika kutumika inatuelekeza kwa moyo.